Hello viewers, good morning. Mambo zenu? Unaona hawa jamaa nawahamisha hapa, pamekuwa pabichi sana. Sasa nawahamishia huku ambako tuliwatoa mwanzo, ingawa nako hakujasafishwa isipokuwa pamekauka. Maana sina alternative, niko peke yangu na siwezi kutoa hii mbolea mwenyewe na kutandika mwenyewe siwezi. So ninachofanya hapa sasa, huku kwa sababu kumekauka kabisa na unaweza ukaona, nawahamisha kutoka huku ambako ni kubichi. Unaweza ukaona. So ninawahamishia huku ili niwawekee chakula, alafu niwaache wako comfortable, maana huku ni kukavu. Then baada ya hapa sasa nitafute mtu anisaidie kutoa mbolea, anisafishie humu ndani, nitandike na niwaweke tena. So kwa sasa nimeshaanza kuuza na namshukuru Mungu sana. Nimeanza kuuza na wateja wanakuja kwa kasi. So Mungu ni mwema. Biashara hii ni rahisi sana, lakini pana kamchakachaka kidogo usafi, kwa sababu wanachafua kwa haraka sana. You can't imagine, tulisafisha juzi, lakini siku mbili tatu tayari pameshaloa kabisa, ni tepe tepe, kitu ambacho hakiwezekani kuwaacha ukae hapo. Wanakuwa hawana raha, wanakuwa wanyonge. So nawahamishia mahali hapa ili kwamba wakati naendelea kuuza basi na wao wawe mahali ambapo ni comfortable. Sasa ninachofanya ninahamisha hizi singboard. Nafikiri unaiona hii. Ninahamisha hii singboard. Nikishahamisha hii singboard nitapanga chakula. Mimi nawaacha hivi wasambae hivi kama ambavyo unawaona. Na andaa chakula, na andaa maji, naweka huku. Nikishaweka huku chakula na maji, watakuja wote huku, kwa sababu wakiona tu vile vyombo vyekundu tayari shida inaanza kwao. Hawawezi kuvumilia. So karibu sana kwenye chaneli yetu Kadala TV. Tunafuga, tunajifunza mambo mengi mbalimbali kuhusiana na maisha, tunapeana mawazo. Na kama wewe una story yako basi karibu tushirikishe story yako. Kama una elimu yako basi karibu tushirikishe elimu yako. Na kama una kitu kipya cha kutufundisha basi sisi tunapenda kujifunza kutoka kwa wengine. Karibu sana Kadala TV. Kadala TV ndo mahali sahihi pa wewe kujifunza ufugaji wa kuku wa aina zote, specifically broiler, broiler na kienyeji na saso. Karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda sana. Mimi naomba tu usisahau kusubscribe, kugusa hiyo button nyekundu alafu gusa hiyo kengele, lakini usisahau kushare kwa marafiki, usisahau kulike. Mimi nawashukuru sana subscribers wangu, naona mnaendelea kusubscribe na naona bado mpo pamoja na mimi. Nyinyi mmekuwa familia yangu, bila nyinyi nisingefika hapa leo nilipofika. Nawashukuru sana. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana kwangu. Pamoja na hivi ninawashukuru wafugaji mbalimbali ambao wanawasiliana na mimi kwa changamoto mbalimbali za ufugaji. Pale naweza na kusaidia, pale siwezi basi tuvumiliane, mambo ndo yanaenda kama hivi. Hawa broiler sasa wana wiki 3 na siku 4. Wamebakiza siku 3 kufikisha mwezi. Kwa kawaida wanauzwa wakiwa na wiki 4 na wiki 2, mwezi mmoja na wiki 2. Lakini mimi mara nyingi ikishafika tu wiki 4, yani ukishafika tu mwezi mmoja wanaanza kuuza. Safari hii nimeanza kuuza wana wiki 3. Karibuni sana. Ni wewe unavyolisha, ni wewe unavyowafuga, ni wewe vile unawapeleka kuku wako. Usiwe mbaili sana kwenye masuala ya chakula, lakini kuwa msafi kama hivi, chakula safi, vyombo vya maji safi, ili kwamba kuku wako waweze kukaa vizuri, waweze kwenda vizuri, wasikusumbue na magonjwa magonjwa na mambo mengine kama hayo. Leo nimeona niwashirikishe hili, ndio nimebaki peke yangu mji mzima mazee. La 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 la, sio mchezo yani. Mji mzima yani, nitoke hapa niende kwa nguruwe, niende kwa mbuzi, niende kwa ng'ombe, niende kwa kuku kule wa broiler. Yani bado sijakaa kupika, bado sijafanya usafi my friend. Usifanye mchezo, unafanya nikichoka na kaa napumzika na kunywa soda, nafanya nikichoka na kaa napumzika na kula ndizi, nikichoka na hivyo hivyo. Ndio mchezo wenyewe unavyoendelea, lakini mpaka ikifika saa 6 hivi nakuwa nimemaliza kazi zangu zote. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa anaendelea kunitia nguvu na kunitetea na anaendelea kuimarisha miguu yangu. Namshukuru Mungu sana. Mimi nakupenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Yeah. Hii ni Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yeah, madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania pekee, dunia nzima. So Tanzania ni nchi ya pekee sana. Tunaipenda, tunaijali, tunaithamini na tunaitunza pia. Ni nchi yetu. Nawapenda sana. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe jamani. Leo ni mpito mpito leo.
Ona walivyokaa zigzag, wengine hawa, wengine wale kule, wengine hawa huko, hata hawaelewi waende wapi. Nimetoa vyombo nje, ukiweka tu chombo chekundu wote mbio. Wanavijua sana vyombo vyekundu hawa jamaa, rangi nyekundu wanaijua sana. So mambo ndo kama hivi. Mimi nawapenda sana. Chao.